Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Chris. Nimeokoka na mpenda Yesu kweli kweli. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii kipekee, hata kama amesafiri hayuko, lakini niseme namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius.
Amen.
Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamesimama na mimi sana. Inawezekana alikuwa hanijui sana huko, lakini Mungu alisema na yeye kuhusu maisha yangu. Kwanza, wakati ilikuwa ni siku ya mkesha, na aliona vitu fulani na alisema hapa hapa. Akaniambia anaonyeshwa, ameona miaka 6 ya mateso na mapito magumu sana. Na ni kweli nilikuwa napita katika vipindi vigumu sana. Nilikuwa ni mtu fulani ninayeweza kumiliki vitu fulani, lakini nikapoteza kila kitu. Nilichobaki nacho ilikuwa nimebaki na uhai wangu na mwili wangu, lakini Mungu alichokuwa ametunza ni afya yangu. Ilikuwa sikondi. Mtu akiniona ninapita barabarani anaweza akasema huyu jamaa kamiliki kampuni fulani, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa siko hivyo. Kuna wakati mwingine naweza nikawa nakuja madhabahuni hata hiyo sadaka sina, umeelewa? Na huduma yangu na kila kitu kilipigwa. Mwaka jana Mungu alinisaidia kwa neema ya Mungu na maombi ya watumishi wa Mungu nikaweza kufanya tamasha. Nadhani nilikuja na nikawaalika. Baada ya hapo mapito yaliendelea kuwa makali zaidi kwa sababu kuna mahali nilichokoza. Niliendelea kutulia magotini pa Mungu. Prophet kuna siku aliniambia kwamba ninaona mwanangu, nuru yako inaanza kuangaza, ila inahitaji uvumilivu, lakini ukae karibu sana na Mungu. Ilikuwa makini kwamba hiyo nuru yako na hiyo taa yako isizime. Nikatii. Utii ni bora kuliko sadaka. Umeelewa eh? Nikatii. Mwishoni mwa mwaka wa 2023 mwezi wa 12 nilikuwa niko empty kabisa, sina kitu chochote. Nikawa nawaza sasa nafanya nini? Mimi ni mtu mzima, siwezi kila dakika kuwa nategemea watu kunisaidia. Mungu nafanya nini? Ndiposa Mungu akasema na mimi kwamba una kitu unaweza ukakitumia. Nilikuwa na pesa taslim shilingi 40,000. Nikasema Mungu sasa nafanya nini na hii? Niliwahi kufanya biashara ya kuuza mavazi kidogo, lakini niliacha kwa sababu mambo yaliharibika. Ile shilingi 40,000 nikasema nitaanzia hiyo hiyo. Mwezi wa 12 katikati nikaanza na ile shilingi 40,000. Ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, juzi tu, Mungu akanisaidia kutoka kwenye shilingi 40,000 mpaka kuweza kufungua duka la nguo.
Shangilia Yesu. Kutoka shilingi 40,000. Hebu rudia tena. Mungu wa ajabu sana.
Kutoka kwenye shilingi 40,000 mpaka kuweza kufungua duka la nguo na viatu.
Shangilia Yesu.
Mungu akanisaidia hivyo. Nilimshukuru Mungu kwa sababu nikijitizama nilikuwa nadharaulika mpaka na familia ya kwangu. Haijalishi niliwahi kuwasaidia kwa kiwango gani, lakini nilipopoteza kila kitu nilionekana ni kama takataka iliyoko dampo na nikakimbiwa na kila mtu. Baada ya hapo, juzi kati tu wiki iliyopita, kuna mtu ambaye alikuwa na pesa zangu fulani na mpaka nilishasahau. Yaani nilisahau kabisa, nikasema hii imeshaisha hii. Ngoja tu nipotezee, Mungu utanisaidia. Nikashangaa yule mtu alinitumia message akaniambia ninataka tuonane. Ni mtu mkubwa, mtu mkubwa kweli kweli, lakini na pesa yenyewe kwake ilikuwa ndani ya uwezo wake, lakini ilipotea hivyo. Akaniambia ninataka tuonane. Nikamwambia lini? Akaniambia kesho, uwai mapema uje ofisini, usiponikuta mimi utakuta msaidizi wangu, uje na form fulani fulani na fulani. Nikasema it's okay. Nikaenda, lakini nilivyoenda sikuwa na matarajio ya kwenda kupokea hiyo hela. Nilikuwa na matarajio ya kupeleka makaratasi yale, alafu yafike huko, yafanyiwe hizo process yatakazofanyiwa, basi. Alafu kama ni hela itakujaga tu, ila sijui ni lini kwa sababu nilishakata tamaa. Nilipofika sikumkuta, nikamkuta msaidizi wake. Nilipojitambulisha akaniambia wow, ni wewe, oh, it's okay. Hem, nisubiri kidogo. Baada ya muda kidogo akaniambia njoo, umeleta hizo karatasi ulizokuwa umeambiwa? Yes. Akaniambia okay, sign hapa, sign hapa. Akanipa ile hela yote, sio nusu, yote.
Shangilia tena Kristo kwa makofi yako.
Kitu ambacho nilijifunza ni kitu kimoja. Nilijifunza ya kwamba Kuna siri kubwa sana katika uvumilivu, lakini iko siri kubwa sana katika kusikiliza watumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini iko siri kubwa sana katika kunyenyekea chini ya watumishi wa Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu. Mimi nikwambie, huu ni mwaka wa 7 nikiwa katika hali ngumu. Ushai kupoteza kila kitu? Hebu kama kuna aliyewahi kupoteza kila kitu hata anyooshe mikono hivi. Upoteze kila kitu. Upoteze pesa, kazi, nyumba, viwanja, kila kitu, mpaka hata bakuli na vijiko upoteze, alafu uanze upya. Umeelewa? Na hata wale ambao wana hela zako, Mungu akuambie stop, hamna kuwafuata. Mimi Mungu ndio niliyefanya hivi, hamna kuwafuata. Kwa hiyo unakaa kwenye jangwa la kwako peke yako. Nilikimbiwa mpaka na watumishi wa Mungu. Nisiseme kwamba ninasema vibaya, ni Mungu alikuwa amekusudia hao wote wakae pembeni, alafu akanipa wachache watakaosimama na mimi, wale wengi wakaondolewa.
Amen.
Na kati ya hao waliosimama na mimi, Prophet Cornelius alikuwa ni mmojawapo.
Shangilie tena Yesu.
Amen. Ni kwa kipindi kifupi sana.
Ongeza makofi kwa ajili ya Kristo.
Kwa kipindi kifupi sana, lakini nikwambie, kama unakuja kuabudu hapa, mtafute Mungu kwa roho na kweli. Usifanye masiara masiara. Waamini watumishi wa Mungu, lazima kuna kitu Mungu atatenda.